Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika kipindi chetu maalum, ni darsa ya Riyadh Salihin ya Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ni kitabu kizuri, ni kitabu kilichojizolea umaarufu na umashuhuri katika ulimwengu wa Kiislamu tokea hapo kilipodhihiri. Ni kitabu ambacho kimekusanya maudhu mbalimbali zinazohusu kila kada katika maisha ya wanadamu. Kipindi kilichopita kabla hiki cha leo, tulizungumzia moja ya hadithi katika hadithi za mlango wa subra ambao bado tunaendelea nao, kwani Imamu Nawawi katika kitabu chake hichi mlango wa subra ameweka hadithi nyingi mno, na hii kama inamaanisha nini hasa? Itamaanisha umuhimu wa subra katika maisha yetu ya kila siku, na kwamba yanayotukuta sisi asilimia ndogo ya matatizo, kwa sababu ukijua yaliyowasibu waliotangulia, kama kheri hawao hatuwafikii, kama ucha Mungu sisi wala robo yake hatufikii, na yamewatokea yaliyowatokea. Hili wewe Muislamu mwenzangu na mie, yatakupa moyo wa uvumilivu kuona ala, kumbe sio peke yangu. Itathibiti lile neno la Kiswahili, msiba wa wengi ni harusi. Ukishajua kwamba kama kuumwa hata Nabii Daud, nabii fulani, Nabii Ayubu kaumwa, hata kama kuumwa hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaumwa, kama kuumwa hata masahaba wameumwa, hutoona ajabu, na hiyo itakusaidia kuweza kuimarisha na kujenga imani yako. Leo hii katika mwendelezo huo tutaanza na kusoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa na Imamu al-Bukhari, ikiwa ni hadithi nambari 5645, inasomeka kama ifuatavyo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khairan yusab minhu, na katika tamko jingine yusib minhu. Rawahu al-Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khairan yusab minhu, au man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Rawahu al-Bukhari. Maana ya hadithi hii, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, ni hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kupitia mashekhe zake mpaka ikafikia kwa Abu Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala amuye radhi. Qal, amesema Abu Huraira akimnukuu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khairan, mtu yeyote yule ambaye Allah anamtakia kheri. Man yuridillahu bihi khairan, mtu yeyote yule ambaye Allah anamtakia kheri, yusib minhu, humpa misiba, au yusab minhu, hupatwa patwa na misiba. Wanasema ni kama vile anapigwa msasa na anapigwa brush azidi kusafika. Man yuridillahu bihi khairan, mtu yeyote yule ambaye Allah anamtakia kheri huyo, yusab minhu, hupata misiba mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, humsibu kwa kumpata matatizo mbalimbali. Hadithi hii Rawahu al-Bukhari, ameipokea Imamu al-Bukhari. Tukiangalia katika mlango wa subira inaungana na ahadithi nyingine ambazo zimetangulia kabla ya hii, na hii pia inaungana na wenzake katika kuweka mkazo, isipokuwa hii Mtume wa Mwenyezi Mungu, man yuridillahu bihi khairan, mtu yeyote yule ambaye Allah anamtakia kheri. Kana kwamba hii misiba inapompata mtu, hii misiba inapompata mtu si kielelezo cha ubaya. Wakati mwingine masaib huwa ni ishara ya kwamba Allah anamtakia kheri huyu mja, pengine amemuona kwa mujibu wa amali zake haziwezi kumnyanyua haraka zikamfikisha pema, basi humpampa baadhi ya majambo, misiba, matatizo haya hapa na pale hutokea yakamkuta. Sasa je, ina maana kila wanaopata matatizo ni watu wa kheri? Hapana, hakuna talazum kwamba kila aliyesibiwa na jambo, kila aliyepata msiba basi lazima awe mtu wa kheri. Wakati mwingine haiwi hivyo, lakini pia Allah anapomtakia kheri mja, wakati mwingine huona namna ya kumpandisha daraja haraka, anamfutia dhambi zake kupitia mfumo huu wa kupata misiba mbalimbali. Ndio maana hadithi hii ambaye tamko lake ni fupi, man yuridillahu bihi khairan, mtu yeyote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri, yusib minhu, humpa msukosuko, hupatwa na matatizo mbalimbali, aidha katika mali zake, aidha katika mwili wake, aidha katika familia yake. Na ndio maana wanaovumilia katika mambo, Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake, wabashiri sabirin, wape habari njema wale wenye kusubiri, wale wavumilivu, wale wastahimilivu. Aliwataja pale akasema, alladhina idha asabatuhum musiba, ni wale ambao unapowapata msiba wowote, na hakuna lazima msiba, lazima mtu afiwe, lazima lazima, hapana. Imethibiti riwaya kwamba katika nyumba ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kama sijakosea, nyumba ya Aisha, kuna siku kilizimika kijibatari. Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ikaonekana inna lillahi kafanani kwani? Kama hapana, msiba wote utakayemkuta Muislamu basi ni mahala pake kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sisi kuzimikiwa na taa hapa sio jambo dogo, ni aina fulani ya msiba. Huwezi kusema miongoni mwa neema nazimikiwa na taa mara kwa mara. Kwa maana hiyo ikaonekana kumbe si lazima msiba wenyewe hiyo mtu kafiwa, kaunguliwa nyumba, mali zake zimeangamia. Hapana, msiba hata kama kwenye macho ya jamii unaonekana ni mdogo, tayari kwa msiba huo Muislamu anapaswa au anatakiwa aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini isisemwe kama wimbo, isemwe kwa kumaanisha hasa. Lakini siku hizi imekuwa kama ukorofi, kama wimbo vile, mtu anasema yake, jamani, kadha kadha kadha, sisi watu wakusema inna lillahi, watu wanaitikia. Ni neno litoke hasa kwenye chanzo chako. Ni kweli umeguswa na hilo neno kwamba kweli wewe ni kutoka kwa Allah, ni wa Allah na kwake utarejea, ni kweli. Lakini si maneno jamani, siku hizi watu tumekuwa hivi, hata kuchangia msikiti tunakuwa hatuchangii vizuri, huu msiba mkubwa jamani, inna lillahi, watu wote wanaitikia wa inna ilaihi rajiun. Haiwi hivyo, haiwi hivyo. Lisemwe hilo mtu akiwa na maana hasa kwamba sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Hatupaswi kubania pesa zetu wakati zimetoka kwa Allah. Hatupaswi kuzuia utoaji wetu wakati unaijenga.
dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo akiwa na maana kuwaliwaza pia wale wanaokutwa na misiba wajue kwamba huenda biidhnillahi taala ikawa ni ishara ya kuwa wao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda tena mapenzi ya dhati, kwa dalili ya kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu, man yuridillahu bihi khairan, mtu yeyote yule ambaye Allah anamtakia kheri, yusib minhu, humpa majambo, humsibu na majambo, au yusab minhu, au husibiwa na majambo. Wadhabatu, Imamu Nawawi anasema wamelidhibiti neno hili. Kudhibiti maneno ni kuweka hapa fatha, hapa kasra, hapa dhamma au dhamma, hapa sukun au sikne au sakina. Wamedhibiti yusib bifathi sadi, yusab bifathi sadi, kwa kuifanya sadi fatha, wa kasriha, lakini pia wameidhibiti kwa namna nyingine sadi kuifanya kasra. Kwa hivyo yusab, lakini pia yusib. Nini tunachoweza kujifunza katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Moja ya hayo ni ukubwa wa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala na huruma yake iliyokuwa kubwa mno, bidalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamnyanyua daraja mja na kumpa mapenzi ya dhati mja wake kupitia hata hii misiba. Ilikuwa mtu mpate msiba na awe hana ujira wowote anaopata, lakini kwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi yake ya kweli, yeye amejalia kwamba mja hata anapopata msiba ampe ujira ili kumliwaza mja wake na kumpa faraja kubwa. Ni huyu mja kuwa na mahesabu kwamba hili limetokana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah huyo kwake tutarejea. Ndugu mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo tutapitia hadithi nyingine fupi katika mlango wa subira, baada ya kumalizika hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa maelezo yanayotupa faraja. Na ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na darasa yetu, na kabla ya mapumziko mafupi tulikuwa tukielezea namna ya Allah subhanahu wa ta'ala, ule ukarimu wake na fadhila zake zilizokunjuka ni kwa namna ambayo mja huwa amemwekea vyanzo vingi vya kumlipa thawabu nyingi, ikiwemo kupata misiba mbalimbali. Ama hadithi tutakayoongeza katika mlango wetu huu wa subira ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imeorodheshwa kwa nambari 45 katika Riyadh Salihin. Inasomeka kama ifuatavyo: An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin asaba fa in kana la budda fa'ilan falyaqul allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Hadithi hii muttafaqun alayhi, kwa maana imeafikiwa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Imamu al-Bukhari ameipokea kwa nambari 5671 na Imamu Muslim kwa nambari 2680. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin asaba.
Fa in kana la budda fa'ilan falyaqul allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Muttafaqun. Ndugu mtazamaji, maana ya neno kwa neno ya hadithi hii, an Anas radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik, Allah amuwie radhi. Qal, Anas amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mjumbe wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani amesema, la yatamannayanna, asitamani kabisa, la yatamannayanna ahadukum, asitamani kabisa mmoja wenu, almauta, umauti, asitamani mmoja wenu umauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, na katazo kwa Kiarabu linaitwa nahyu, na nahi katika kanuni za dini hufidisha tahrim. Annahyu yaqtadhi at-tahrim. Kwa hivyo kumbe liliokuwa limekatazwa kimsingi huwa ni haramu. La yatamannayanna, asitamani kabisa, ahadukum, mmoja wenu, almauta, umauti. Tunakatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakatazwa na kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam. La yatamannayanna ahadukum, asitamani kabisa mmoja wenu, almauta, umauti umfike, lidhurrin asaba, kwa madhara fulani au tatizo fulani, asaba, lililomsibu. Mtu kapata tatizo, bora nife, bora ningefanya kadhaa kadhaa, wenzangu wote tuliokuwa rika moja washaondoka, bora ningekufa kuliko shida hii, bora hivi na hivi. Hapana, ingekuwa hiyo kufa wewe ndio bora, na Allah amejua kuwa ni bora kufa wewe, angekufisha, wala usingesubiri kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza, sema la yatamannayanna, astamani kabisa, ahadukumul mauta, mmoja wenu astamani umauti, lidhurrin asaba, kwa sababu ya madhara yaliyomsibu. Anaumwa sana, anakumbana na madeni sana, watu wanamchukia sana, ilmuradi kwamba kuna jambo limemsibu likapelekea yeye kutamani kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza tusitamani kufa. Kufa kupo na kutafika muda wake, kitakuja hicho kifo. Siku hiyo kama kweli wewe una tabia ya kutamani, basi tamani, lakini sio hivi sasa umeuramba mkanda nje, umepata tatizo kidogo, bora hivi bora vile. Hapana, Muislamu atakiwa anawe subra, awe na wingi wa kustahamili, awe na wingi wa kuyachukua mambo na kuyapima katika mizani iliyokuwa sahihi na ni ya sawasawa. La yatamannayanna ahadukumul mauta, astamani kabisa mmoja wenu umauti, lidhurrin asaba, kutokana na madhara yaliyomsibu, limempata tatizo, basi akaona bora atamani kufa. Hapana, asitamani. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hapana budi huyu mtu afanye hivyo, yani janga kubwa na hivi na hivi na hivi na hivi, mpaka inafikia amepata mateso, pengine kakamatwa, anateswa mpaka anakaribia kukufurishwa. Uhai gani ya Rabbi huu? Uhai gani siruhusi kumtumikia Mola wangu? Uhai gani siruhusi kumjua Allah? Uhai gani? Akaona bora niondoke ulimwenguni kuliko kuwa nipo lakini dini yangu inabezwa, sina la kusema, mimi mwenyewe siruhusiwi, kila kitu kinaenda ovyo. Wanasema fa in kana la budda fa'ilan, akiwa huyu mtu hapana budi yeye kufanya hivyo, yani hana budi kutamani umauti, mateso. Wakati mwingine inatokea sio tu kuadhibiwa, bali hata kuumwa. Mtu inafikia ugonjwa, anaumwa kupita kiasi, kupita kiasi, mateso imekuwa ya juu juu juu. Baadhi ya watu hata kumtizama wanaona hawawezi, kwa namna anavyoteseka mtu na hawana la kufanya. Akifikia hali kama hiyo, fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hana budi kufanya hivyo, kufanya hivyo vipi? Kutamani umauti kutokana na madhara. Falyaqul, basi aseme hivi: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Ikiwa kutamka kifo, asitamke vyovyote vile, atumie lugha hii, mfumo huu. Ikiwa hapana budi ni mwenye kufanya hivyo, hapana budi yeye kutamani kifo, falyaqul, basi na aseme Allahumma ahyini, e Mwenyezi Mungu, na kuomba nibakishe nikiwa hai, nipo duniani, ma kanatil hayatu, muda wa kuwa huo uhai, khairan li, ni bora kwangu mimi, watawafani, na nifishe mimi, umauti unifike, idha kanatil wafatu, itapokuwa hicho kifo, idha kanatil wafatu, itapokuwa hicho kifo, khairan li, bora kwangu kuliko kuendelea kuwa hai. Ikiwa hivyo basi anaweza kutamani, lakini katika shida tu za kawaida akabiliane nazo bila ya kutamani kifo. Isiwe tu shida hivi na hivi, mtu kakataliwa posa tu mahala, basi bora nife kuliko hivi, nafanya nini duniani mimi? Hapana, lazima mtu uwe na mizani ya kupimia maneno unayoyasema. Mtu awe na mizani ya kupimia maneno, awe na mizani ya kuweza kukaribisha aqida fulani katika moyo wake, aone athari zake ni zipi. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inafidisha katazo kwa namna ya msisitizo, la yatamannayanna, kwa msisitizo, kwa nuni taakid, kwamba haturuhusiwi kutamani kifo. Ni kosa, ni mwiko, ni marufuku kwa sababu tu ya madhara yaliyompata. Tayib, ikiwa hatutamani kifo si kwa madhara, ikiwa kwa madhara imekatazwa, sasa itaruhusiwa katika hali ya kawaida? Hiyo wanasema mimbabi aula. Kama katika hali ya madhara, hali ambayo hata akifa, maana kuna baadhi ya watu wakifa kutokana na shida zao wasema kastirika bwana, alikuwa ateseka, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Maanake hata watu walikuwa wanamhurumia namna anavyoadhibika na anavyoathirika. Sasa huyu ni mtu mwenye hali ni kama hiyo, ikiwa hana madhara, kule kutamani kifo kutakuwa ndio mwiko zaidi, kwa sababu ikiwa mwenye madhara kakatazwa, asiye madhara hana sababu kabisa. Hiyo ndio hilo tunaweza kuliona ndani ya tamko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaomba uhai mtu, muda kuwa uhai ni bora kwake. Anaomba mauti kwa sababu hiyo hiyo. Na kuomba kifo, idha kanat alwafatu khairan li, ikiwa kule kufa ni bora kwangu kuliko kubaki. Tuchukulie mfano mtu kama walivyokuwa ashabu al-ukhdud, anateswa mtu kila siku kwa mahabusu, ni kwa ajili ya dini tu, dini yake tu. Ikiwa dini ndio inamponza, hana sababu, mpaka anakaribia bora nikufuru Mungu nikae nipate kukaa salama. Yale machungu na maumivu yanayomkabili anayeyapata kutoka kwa hao wapinzani wa dini yake. Lakini kama mihangaiko ile ile ya kawaida, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min althamarati wa naqsin min athamarati min alanfusi wathamarati wa bashir sabirin. Yote haya tumepangiwa sisi. Sasa yanaletwa na ameahidi kwamba tutawajaribuni, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alanfusi wathamarati, mpaka mwisho. Ahadi shatajwa, yakitokea sasa Lazima watu wafunge mkanda kuweza kukabiliana nayo. Lakini kulalama, mtu akapayuka akavuka mipaka akasema yasiyokuwa ndio, hii si katika sifa ya Muislamu. Sifa ya Muislamu ni hii kwamba hana ruhusa, ni haramu kutamani kufa ila pawe na sababu za kidini. Mateso aina moja, mwingine akiwa hai anacharazwa msumeno, sema sema Uislamu si chochote si lolote, sema sema bwana, mie ndio gaidi, sema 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 sema. Sasa hivi watu wanaruhusiwa hata kutamka kalimatul kufr illa man ukriha. Kwa hiyo katika hali ya kawaida haturuhusiwi, lakini pia hata hali ya madhara haturuhusiwi. Na ikiwa tumeona siyawezi, basi ya kusema yawe hivi: Ewe Mwenyezi Mungu, nibakishe hai ikiwa uhai una kheri na mie, na nifishe ikiwa kifo ndio kheri kwangu kuliko kubaki hai. Lakini usiyapime haya majambo kwa kipimo chako wewe mwenyewe binafsi, ikawa sababu hata haina mashiko, wewe ushaona dunia mbaya, lakini baya zaidi unaambiwa mtu kajinyonga, kajimaliza mwenyewe, kachukua kitanzi kajimaliza. Kisa nini? Hiki hiki. Watu wanasababisha kuondoka ulimwenguni wengine kwa sababu za kiovyo, sababu ambazo hazina mashiko kwa mtazamo wa dini, si sababu wala si chochote, lakini tayari mtu ishamfanya aone hafai kuwepo duniani. Nafanya nini mie? Bora niondoke, bora wenzangu waliotangulia kuliko kubaki katika ulimwengu. Hapana, Muislamu lazima uwe mwingi wa subra, ujue Allah ana mahesabu yake kwako. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe hatima njema, atupe mwisho mwema, atupe subra pale wakati wa kuondoka, aturuzuku kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad rasul. Baada ya haya tunakukaribisha katika kipindi kingine kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.